Moja kati ya jambo ambalo halitokuja kusahaulika kabisa vichwani mwa mashabiki wa klabu ya Manchester United pamoja na wachezaji wenyewe wa Manchester United ni tukio la ajali ya ndege lililosababisha kupoteza maisha ya wachezaji 8 wote wanaopatikana kwenye klabu ya Manchester United. Kiukweli ajali hii ni ajali ambayo imekuwa ikizungumziwa tofauti sana, kwa sababu ni ajali ambayo ilichukua robo tatu ya wachezaji wa klabu nzima. Lakini yawezekana kuna maswali utakuwa ukijiuliza, ilikuwaje na ajali hii nini chanzo na kwa nini ajali hii iliua wachezaji wengi hivi wa timu moja? Na cha kwanza ni lazima ufahamu, ndege hiyo ilikuwa ina watu 44, lakini ndani ya watu 44 watu 23 ndo waliopoteza maisha na watu 7 walikuwa ni wachezaji wa klabu ya Manchester. Lakini kujua kiundani stori hii ya ajali iliyochukua maisha ya wachezaji 8 wa klabu ya Manchester, basi ungana nami, lakini usisahau kusubscribe. Lakini kama una lolote la kuandika kunisaisha ama kuirekebisha channel hii, basi usisite kuandika komenti yako hapo chini. Ilikuwa tarehe 6 mwezi wa pili mwaka 1958, klabu ya Manchester United ikiwa na kikosi chenye vijana wa wastani wa miaka 24 na kikosi ambacho kiliaminika sana na haijawahi kutokea katika historia ya klabu hiyo. Na klabu hicho kilikuwa kinaongozwa na kocha mmoja aliyekuwa anaitwa Marty Busby. Na klabu hichi kilikuwa kinasafiri kutoka Yugoslavia. Huko ndiko ambako walikuwa wametoka kuchuana vikali na klabu moja ambayo ilikuwa inaitwa Red Star, na michuano hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya kulipigania kombe la Ulaya. Lakini kabla hawajaondoka katika nchi hii, mchezaji mmoja wa timu ya Manchester alikuwa amesahau passport ambayo ingemwezesha kusafiri, hivyo ikailazimu ndege hiyo imsubiri takriban lisaa zima ndipo safari ianze kwenda. Lakini baada ya kuchelewa kwa lisali moja, kisa mchezaji aliyesahau pasipoti, safari ya klabu hii ilianza, na humo ndani ya ndege kukiwa kuna idadi ya watu 44, walikuwepo mashabiki, walikuwepo waandishi wa habari pamoja na wachezaji wa klabu ya Manchester. Lakini walipofika kwenye uwanja wa ndege wa Munich unaopatikana nchini Ujerumani, kwenye mji wa Munich, rubani alilazimika kutua na ndege ili aweze kujaza mafuta. Lakini baada ya kujaza mafuta nchini Ujerumani, walipotaka kuondoka, hali ya hewa ya uwanja haikuwa ni nzuri kwa sababu kulikuwa kuna theluji kali iliyotawala. Hivyo theluji hiyo ikaganda kwenye mabawa ya ndege na ndege hiyo ikapata ugumu kwenye kupaa. Ila rubani hilo wala kujali, akaamua kuipigania ndege hiyo mpaka ipae. Ila ilipoanza kupaa, kwa bahati mbaya ndege haikuweza kupaa kwa sababu mabawa yake yalikuwa yanazidi kupata hitilafu kwa sababu ya theluji kubwa iliyoganda kwenye mapanga yake. Hivyo ndege ikashindwa kupaa na rubani akashindwa kuikontrol ndege ile, ikaenda kuugonga wigo wa uwanja, ikatoka hadi nje na kwenda kugonga majengo yaliyokuwa jirani na uwanja huo. Baada ya ndege hii kwenda kugonga ukuta na kuanguka, watu 20 walipoteza maisha hapo hapo, huku wengine wakikimbizwa hospitali. Lakini ndani ya dakika chache watu wengine watatu walipoteza maisha, hivyo idadi ikafikia 23, na walionusulika kwenye ajali hiyo walikuwa ni 21, akiwemo kocha wa timu ya Manchester, lakini alipata majeraha mawili matatu akakimbizwa nayo hospitali. Kwa hapo hapo watu 23 waliopoteza maisha, wachezaji wa klabu walikuwa ni 7. Mmoja alikimbizwa hospitali na hali yake ilikuwa mbaya kweli kweli, ila baada ya wiki moja naye alipoteza maisha. Hivyo idadi ya wachezaji wa klabu ya Manchester walifikia 8. Na hili ndilo moja kati ya tukio ambalo klabu ya Manchester United haijawahi kulisahau. Kila inapofika tarehe 6 mwezi wa pili huwa inakuwa ni majonzi na simanzi kwao kuhusiana na tukio hili lililochukua wachezaji 8 kwa mpigo. Lakini idadi ya wachezaji waliopoteza maisha kwenye ajali za ndege tofauti tofauti ni kubwa sana. Ila kwenye video inayofuata nitajaribu kukueleza na kukuchambulia idadi ya ajali za ndege zilizochukua maisha ya wachezaji katika historia. Lakini kama una lolote la kuongezea kuhusiana na ajali mbaya iliyoikumba klabu ya Manchester, basi usisite kuandika komenti yako hapo chini.